Ni kweli kabisa haichukui nafasi ya daktari, lakini nichukue time hii kuweza kukushukuru wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, hapa namaanisha Instagram, YouTube na kwingineko kote. Sasa siku ya leo ni namba zilizobarikiwa 21102024, nikiwa na maana tarehe 21 mwezi wa 10 2024, na nikukaribisha katika mastori ya town kutokea hapa nyumbani Tanzania na zile story ambazo zina make headline kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa moja kati ya story ambayo nimedondoka nayo siku ya leo ni story ya moto, naweza nikasema hivyo kutokana na muda mchache kutokea hivi sasa msanii Marioo ameweza kujibu kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikizungumza. Hapa anazungumza ile issue ambayo ilikuwa inaendelea, ilikuwa ikizungumzwa kati yake pamoja na Chino. Tunafahamu wiki hii ziliweza kutoka tuzo za TMA, Tanzania Music Award, and then moja kati ya watu ambao walichukua tuzo hizo ni Chino Kid, lakini kitu ambacho kiliongelewa ni mara baada ya Chino kupanda stejini and then kupokea tuzo hiyo na kuanza kutoa shukrani. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walitengeneza story ni kwamba waliuliza kwa nini Chino katika watu ambao aliwashukuru safari yake ya kimuziki mpaka kufanikiwa kuchukua ile tuzo hakumtaja Marioo. Mijadala ikawa mingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii and then kuna baadhi ya taarifa pia tulizisikia kwamba Chino aliweza kujibu hilo swala la yeye kwa nini hakumtaja Marioo. Lakini moja kati ya kitu ambacho msanii Marioo amekiandika kupitia Insta story yake katika mtandao wa Instagram, ameweza kuandika, naomba nikusomee kama ifuatavyo. Ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimekalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya, pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote, awaeleze ni nini kibaya nilifanya na waruhusu. And then mara baada ya posti hiyo, moja kati ya kitu ambacho kimenishtua binafsi ni video ambayo inamuonyesha Marioo akiwa hospitalini amelala, and then akaandika ujumbe ufuatayo: Hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tuyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. So hii video ya pili ni kama Marioo anajaribu kupata mashaka, na inaonekana Marioo alipata tatizo ambalo lilimpelekea kulazwa, tatizo ambalo inaonekana kwa maelezo ya Marioo aliwekewa sumu. So Marioo anajaribu kujaji kichwani kwake, anajaribu kujiuliza, na hili tatizo inaonekana ni alipewa taarifa maybe kuna mtu alimwekea sumu. So Marioo hapa kama anajaribu kuweka doubt, pengine labda ni Chino amemwekea sumu. Hii ni kutokana na vile ambavyo pengine Marioo anahisi Chino amekuwa akiendelea kumuongelea kupitia platform mbalimbali ambazo Chino amekuwa akizungumza. So sisi tunaendelea kula nyama, pengine tunaendelea kula mtori, pengine nyama tutazikuta chini. Hili ni sekeseke ambalo limekuwa likizungumzwa kwa chini chini kwamba kuna vita baridi kati ya Marioo pamoja na Chino. So tunaona Marioo this time ameamua kuibuka na kuzungumza kile ambacho yeye anakiona, akidai kwamba ana matatizo na Chino. So kama Chino ana matatizo na yeye, aite watu na maiki zetu tuende tumsikilize. Jina langu ni 255 Ken na hizi ni update kutokea hapa KM Online. Endelea kubaki nasi, tutakuletea kile ambacho kinaendelea.